Mheshimiwa Rais anawapenda vijana sana sana, anawapenda na ametuambia nendeni mkaseme nao vijana, wamama, watu wa maguta wote vijana, namna ambavyo Mheshimiwa Rais anatamani afanye kazi na nyie vijana. Mie ni mwakilishi wake. Kikubwa kilichonileta ni jambo la kuhamasisha vijana, ndio wenyewe, wamama ndio wenyewe, wababa ndio wenyewe. Hili jambo la uchaguzi tukilishika kwa pamoja tutamsaidia Mheshimiwa Rais. Tukijiandikisha tukaenda kuchagua kiongozi tunayemtaka, tutamletea Mheshimiwa Rais serikali ambayo atafanya nayo kazi ambayo ina baraka za wananchi wote. Shughuli zenu zote zinategemea serikali ya kijiji. Lazima uende kwa mwenyekiti uweze kupata kibali kwenda huko na mtendaji. Lazima uende kwa serikali ya kijiji wakutambue kweli wewe ni bodaboda, kweli wewe ni mama lishe, wakupe utambulisho uweze kwenda mbele. Hili ni kundi ambalo lina mahusiano makubwa na serikali ya kijiji, na ni kundi ambalo kama litachagua kiongozi sahihi watahudumiwa kwa vizuri, lakini kama watachagua kiongozi kwa kufuata mkumbo watateseka wenyewe. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametutuma tuje tuwaelimishe. Fanye maamuzi sasa hivi. Kule utaulizwa jina, umri na sahihi, basi hakuna kitambulisho chochote watakachokuomba. Utumie hata dakika moja kujiandikisha. Nendeni mkamsaidie Mheshimiwa Rais kumletea serikali sahihi. Hii ni yenu. Mkikosea kuleta serikali sahihi, mtapata shida nyinyi wenyewe ndio mtakaopata shida. Niwaombe sana, ili kutuletea viongozi bora watakaomsaidia Mheshimiwa Rais, lazima muandikishe.